Yehova Mungu anaishi, mtakatifu ni yeye pekee, atutiaye nguvu usiku na mchana, atuwezeshaye tunapolala na tunapoamka, tunapokwenda kwa miguu. Bwana yu pamoja nasi. Mpe utukufu Bwana kwa matendo yake makuu, kwa fadhili zake nyingi, kwa mkono wake ulio hodari.
Wewe peke yako wewe peke yako uwezo wetu, wewe peke yako nguvu yetu, wewe peke yako ni mwaminifu Bwana.
Tumekuwa na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ni kwa mkono wa Bwana, ni kwa neema ya Mungu aliye hai.
Umekuwa mwema kwetu, umekuwa wokovu wetu, umekuwa maficho yetu, wewe ni msaada wetu Bwana.
Ya makandorobosi rikishakandorobosi rikorabakayando shike rikikikiriando saya rabakayando roboshi rikikikiriando.
Umetupigania usiku kucha, umetuzuilia mabaya, umekuwa wigo wetu e Bwana, wewe ni nguvu zetu na msaada wetu wa karibu.
Wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe peke yako Mfalme, wewe peke yako nguvu zetu, peke yako uzima wetu, peke yako maisha yetu.
Hakuna kama wewe Mfalme, ni wewe peke yako kimbilio letu na msaada wetu e Bwana. Wewe uketie juu ya vyote, jina lako ni niko ambaye uko, ulikuwepo, upo, unaendelea kuwepo milele yote.
Andoroboshika rikikikiriandosa ramandisheke.
Tumeuona uweza wako, fadhili zako ni za milele kwetu.
Ni nani kama wewe?
Asante kwa neema ya ajabu ambayo Bwana unatukirimia kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya siku nyingine ya leo uliyoifanya, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Asante kwa ajili ya siku ya Jumatatu, asante kwa ajili ya siku ya Jumanne, asante kwa ajili ya siku ya Jumatano, asante kwa ajili ya siku ya Alhamisi, asante kwa ajili ya siku ya leo tena ya Ijumaa. Baba, tumeuona wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu hujatutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, wale ambao walichimba mashimo ili tudumbukie, umesema watajidumbukia wao wenyewe. Wewe umekuwa mfadhili wetu, kama ulivyomwambia Koreshi, nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Ni kweli Bwana, tumekuona umekwenda mbele zetu toka Jumatatu na leo ni siku ya Ijumaa. Umetusawazishia kila mahali walipokuwa wameparuza, walipokuwa wametutegea kwenye mitego. Bwana, umekuwa ngao yetu na wigo wetu, maficho yetu na boma letu. Tunajua kama sio wewe Bwana, nani angeweza kutenda mambo ya namna hii? Nani angeweza kutuokoa pale na kule na kututoa hapo walipotamani tuangamie na tusitoke?
Rapa shanda rabakoya. Omba Roho Mtakatifu akuvike uwezo. Omba Roho wa Bwana akuvike uwezo. Omba Roho wa Bwana akuvike uwezo, akuvike uwezo, akuvike uwezo, uwezo na nguvu, uwezo na nguvu, uwezo na nguvu za kuvuka hapo, za kushinda, za kuvuka hapo, za kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Rapa shanda rabakoya, rapo sikirimanda. Anasema mtapokea uwezo, anasema mtapokea uwezo. Huo uwezo omba kwa kadiri ya kiu uliyo nayo. Mwambie Bwana, nivike uwezo, nivike uwezo juu ya kazi, nivike uwezo kwenye ndoa yangu, nivike Andarabasaya. Mwambie Roho wa Bwana akuvike uwezo. Anasema Hezekia, watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Mwambie Bwana, nipe uwezo, nipe uwezo. Adui waliiba uwezo wako, waliiba nguvu zako, waliiba uwezo wa kufanya mambo, wa kuwa na maamuzi, wa kuvuka hapo. Ando sakaya sikora rikandarabakoria ribasaka. Yesu, tunaomba uwezo na nguvu zako kwa upya tena juu ya biashara, juu ya kazi. Tunaomba nguvu zako na uwezo wa kupona magonjwa yaliyoko kwenye miili yetu. Tunaomba uwezo, anasema kwa kadiri ya uwezo, kwa kadiri ya uwezo, kwa kadiri ya uwezo, huo uwezo uliofishwa, huo uwezo uliodhoofishwa, hauna maamuzi sahihi, hauna nguvu tena za kufanya mambo. Mwambie Bwana, nipe uwezo. Omba uwezo wa rohoni wa kufanya maamuzi, wa kutenda makazi, wa kutajirika, wa kiuchumi. Omba uwezo, uwezo wa kifedha, omba uwezo wa kushinda vita, omba uwezo na kibali cha Bwana kiende pamoja nawe. Omba uwezo uwe juu ya watoto walioumwa, omba uwezo juu ya wagonjwa walioko mahospitalini, nguvu za kupona ziwe juu yao. Rabosa karanda ribosa. Ndio Bwana kandorobosa anasema tutapokea uwezo. Koria mashendera koria, naomba uwezo, naomba uwezo Roho, uwezo wa kunena neno lako kwa ujasiri, rikaramasaya, uwezo wa kifedha, uwezo katika kazi, uwezo wa kufanya, wa kupokea uponyaji, uwezo ribosaka rapakayanderebosia koria ndarabakora mandarabasaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu wa uwezo, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwaminifu sana, wewe ni Mungu utendaye makubwa. Katika jina la Yesu Kristo, uweza na nguvu zako viwe juu yetu, vikatufunike kama vazi, viwe juu yetu, vikatufunike kama vazi. Uwezo wako na nguvu zako vitufunike kama vazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Yesu makofi, shangilie Bwana, muongezee na vigelegele kina mama. Haleluya, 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 haleluya. Hayo makofi ni ya mjumbe tu, piga ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ameshaacha hivi. Ushawahi kujiuliza Yesu angetuchoka? Kama angelituchoka sisi, usichoke, muongezee tena sadaka ya makofi. Haleluya. Tunakuabudu Bwana mfalme wa wafalme. Hayo makofi ni sadaka zetu mbele zako. Hayo makofi Bwana ni sadaka zetu mbele zako. Hayo makofi Bwana ni sadaka zetu mbele zako. Ni sadaka zetu mbele zako. Ni sadaka zetu. Anasema itasikika sauti ya shukrani, sauti ya watu wachangamkao, sauti mpya itasikika, sauti acha isikike, Wewe kile ambacho huwezi kujifanyia. Haleluya. Mungu hawezi kujisifia. Amen. Lakini wewe ukimsifu anafanya kitu kwako ambacho wewe sasa hivi huwezi kufanya. Haleluya. Na katikati ya sifa ndipo huwa anaketi yeye. Kwa hiyo kama anaketi katikati ya sifa, ukimshangilia anaelewa kwamba kuna mtu ameona thamani yangu kwenye maisha yake. Acha niende nimuongezee tena, acha niende nimuinue tena, acha nikarejeshe tena hiyo afya, acha nikampe kibali tena, acha nikamuinue na kumheshimisha. Haleluya, haleluya. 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 Fungua na mimi kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Tasoma kuanzia mstari wa 7. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 tasoma kuanzia mstari wa 7. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Huo mstari tu mmoja unakutosha kuomba lisali moja bila kuchoka. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mistari hii inakutosha tu kuomba mpaka ukagaragara hapo. Amen. Yeye anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Nani hana teso lolote hapa? Yaani huna teso lolote? Mbie kwa kweli mimi sina kitu chochote kinacho, yaani hakuna, sina hata kipele kinachoniuma. Nani? Kumbe kila mmoja ana kateso kake. Kila mmoja ana kamuiba kake. Kila mmoja ana kitu ambacho anatamani Mungu amuondolee, si? Kila mmoja kuna namna anatamani Mungu amhudumie. Anasema mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao. Na hiki kilio sio tu kwa sababu wanalia tu, wameamua kulia. Kilio chao kwa sababu ya wasimamizi. Wasimamizi ndio waleta mateso. Wakileta mateso yanatupelekea sisi kulia. Niliwaambia toka majuzi, ulimwengu tunaoishi, tunaishi watu wa aina mbili. Ulimwengu tunaoishi ni mfano wa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa roho kumegawanyika katika sehemu kuu mbili, na huku tulioko duniani tuko watu wa aina mbili. Tuko ofisini wote tumevaa suti, wote tumevaa vizuri, tumechomekea, lakini kaa ukielewa tuko watu wa aina mbili. Tuko kwenye mitaa tunayoishi, kila mtu na nyumba yake, kila mtu na maisha yake, tunapitana barabarani, tuna magari yetu, tuko watu wa aina mbili. Ninaposema watu wa aina mbili namaanisha nini? Wanaosimama upande wa nuru na wanaosimama upande Au ndani ya wiki hii Mungu alitaka kusema neno hili Muhimbili, akanituma Lydia nije Muhimbili, sio? Vivyo hivyo kuzimu ikitaka kufanya jambo mahali lazima impeleke mtu. Ikitaka kufanya jambo ofisi fulani itamuingiza mtu, na anaweza akawa bosi, anaweza akawa mfanyikazi wa kawaida, lakini kwa lengo moja tu, kuhakikisha kile cha ufalme wa giza kinatimia. Vivyo hivyo hata wewe unaweza ukaenda mahali popote ulipo, uwe ni ofisini, hujaenda kwa sababu ulitaka kwenda, haufanyi kazi hiyo kwa sababu uliipenda sana. Anasema kwenye kitabu cha Yohana, sio nyinyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka mwende mkazae matunda. Hapo ulipo umewekwa, na kama umewekwa, umewekwa kwa kazi maalum. Ndio maana tunasali kwenye sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nani atakayeleta ufalme wa Mungu hapo ulipo? Ni wewe, mjumbe wake. Atakayeleta ufalme wa giza hapo ni yule aliyeletwa na ufalme wa giza kwa kazi hiyo. Na ndio maana niliwaambia kwenye kile kitabu cha Yona 1, ambapo mizigo wametia hasara, hasara inazidi kuwa kubwa. Wenda ni wafanyabiashara, chukulia mfano ni wewe umeagiza mizigo yako China. Una fremu yako, unasubiri container lije upate mizigo yako vizuri, bidhaa uanze kuuza. Unasikia mizigo ilitupwa baharini kwa sababu ya dhoruba. Wametupa, wanaona kama vile meli inazidi, mizigo inaisha, lakini bado mawimbi yako vile vile. Wakasema hapana, tupige kula, mabaya haya yanatupata kwa ajili ya nani? Kwa hiyo kumbe kuna mtu msababisha mabaya mahali popote ulipo. Jambo lolote linapotokea, usianze kulitazama kimwili ukakiangalia kikapu. Kikapu kipo hapa kwa agenda moja tu, ni mkono wa Bwana kupokea sadaka. Kwa hiyo usiangalie vitu kwa namna ya mwili. Anza kujiuliza, kwa nini tunapita hapa? Kwa nini hiki kimetupata? Kwa nini hii hali iko hivi? Sasa hawa wasimamizi, Mungu anasema nimeyaona, nimekisikia kilio kwa sababu ya wasimamizi. Mateso yao nimeyaona. Sasa nakutuma, nenda ukawatoe. Tuko kwenye mateso kwa sababu ya wasimamizi. Niliwaambia jana kwenye kitabu cha Ayubu ile 38 mstari wa 9, 10, 11. Yule anasema ndipo nikaagiza amri yangu. Yaani huyu anatoa amri kwa wasimamizi. Ni Farao anatoa amri kwa wasimamizi. Hakikisha hawa wana wa Israeli hawavuki hapa. Hakikisha huyu mtu havuki. Unaweza ukawa ni mfanyakazi wa kawaida, lakini Mungu anapotaka kukupeleka wewe haujui, lakini kuzimu inajua kwamba umewekwa hapo, mwisho wa siku uwe nani. Wameshajua kwamba kesho wewe ndio bosi, na ndio maana mamajusi wanakwenda wanatafuta, wanasema tuliona nyota yake tokea mbali, tukajua hii nyota si nyota ya kawaida. Wewe unajiona ni wa kawaida sana, lakini wameshajua huyu mtu ni nani. Anaajiriwa tu bosi ambaye anakuja hapo, lakini hakikisha huyu mtu asogei. Wewe unafikiri wote ni waajiriwa, wote tuko kazini. Kumbe huyu hayuko hata kwa ajili ya hicho unachokiona nyinyi mnafanya, yupo kwa ajili yako tu. Hao wasimamizi, wewe unapojua kwamba wapo, unachukua maamuzi gani? Anatumwa Musa, nenda. Wasimamizi wenda mmeteswa ni kwenye familia. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 9 ni mistari 11 pale. Ukisoma ile mistari ndipo utajielewa kwamba hivi kwa nini mimi huwa siombi. Niliwaambia acha kuomba maombi ya chai na mkate. Omba maombi ya miogo, muogo ukidumbukiza kwenye chai hata ukirudi kesha hujayeyuka. Haleluya. Acha kuomba vitu. Tumesoma jana, wanaofumbua vinywa kwa machinjo, maneno yao wanapaza sauti sana kwa kupiga kelele. Wewe ukianza kuomba, kumbe wanasubiri kesho wakuue. Kumbe na kaburi tayari ilishachimbwa. Kumbe tayari na nafasi yako ya kazi tayari ishazikwa zamani. Wewe unasema kwa kweli namshukuru Mungu na mshahara umepanda. Kumbe huo mshahara ni kitanzi. Machozi kwa sababu ya wasimamizi, maumivu.
Nimefikia hapa kwa sababu gani? Kwenye kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 10 anasema, ondokeni, enendeni zenu, mahali hapa si mahali pa raha yenu. Tunatakiwa kutoka asubuhi ya leo, mahali tulipo si mahali pa raha yetu. Ni kweli tuko Misri, tunakula matango, tunakula nyama, tunakula pilao, lakini iko nchi ijayo maziwa na asali. Hapa tulipo si mahali petu. Wasimamizi watatolewa, watatupisha na tutapita, tutakwenda, watake wasitake, au watatupisha kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Nimekisikia kilio, nimeyaona mateso. Mimi mateso, juzi nilisema na nasemaga mara nyingi, hunijui, sikujui wewe. Mateso yako mimi siyajui, sina namna ya kuyaelezea msalabani. Mimi kila saa ukiniambia nikuombee, nitakwambia mwambie Baba katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Nitakuombea rehema tu. Nitaomba neema ya Mungu ishuke. Na ndivyo ilivyo. Anamwambia Petro, nimekuimarisha wewe, utakapoongoka waimarishe na wengine. Watumishi wa Mungu hawajawekwa kutuondolea matatizo, wamewekwa kwa ajili ya kuachilia neno la maarifa la kukuimarisha imani yako isitindike, ili uzidi kusonga mbele, ili uzidi kufika mahali ambapo unatakiwa kufika. Jicho la kuona wapi na kwenda liko ndani yako, jicho la kuona navuka liko ndani yako, jicho la kutoka mahali nilipo ni wewe unalo, sio mimi. Unaona nini? Anaona uviko wa mlozi, anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sina namna nitaona mateso ulio nayo, lakini wewe unaweza kumwambia Bwana, Baba unikumbuke na mimi, Bwana nitoe mahali nilipo kwa sababu ya wasimamizi, kila aliyesimama mbele yangu kunizuia, Baba niondolee. Unateseka kwenye nini? Jana Roho Mtakatifu amesema tunalia, tumwambia tunataka kitu gani. Usiposema utakufa na njaa hapo hapo. Sema Baba, wasimamizi walionisimamia kwenye kazi, wanaonisimamia kwenye afya, waliosimamia ndoa yangu, Baba, hao wanaoleta mateso, mwambie, mueleze kwenye pointi ya msingi. Maombi kama haya usiyapeleke kama pilau. Mchele mmoja una mavitu 10. Lenga kwenye kitu kimoja. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Usiposema, usipotamka kwa kinywa chako, wanaokutamkia wanakutamkia nini? Nampendaga mtumishi wa Mungu mmoja kwenye nchi yetu, huwa anasema, usije kwangu ukaniambia mchungaji, naomba ufunge na kuomba, niko 1 2 3. Wewe mwambie nipe neno la kutoka hapa. Kama unafunga, mwambie mtumishi, ninafunga, naomba unitie nguvu, nataka kuvuka hapa. Kwa sababu mwenye jicho la kuona unakopita ni wewe. Amen. Anayejua maumivu hakuna, hata kama wote tulishawahi kuumwa. Jana nilimuona baba hapa alikuwa amefunga mkono. Nikakumbuka maumivu niliyokuwa nayapitia, lakini ukiniambia yeye kwa wakati huo alikuwa anapitia nini, siwezi kukueleza. Kwa hiyo anayeumia, anayetamani kutoka hapo, mwenye uwezo wa kutamka ipasavyo ni wewe. Wala sio mtumishi wa Mungu. Hezekia anasema watoto wako tayari, nguvu. Ndio maana anasema omba uwezo wa Mungu kukusaidia kuvuka, kukusaidia kutoka hapo ulipo. Amen. Inua mkono wako kwa Bwana Yesu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Amen. Andaa moyo wako kwa Bwana. Mungu amesikia, na si kwamba haoni, ameyaona hayo mateso na maumivu ulio nayo na machozi ulio nayo anayaona, lakini anasubiri asikie kutoka kwenye kinywa chako ukimwambia Mungu, angalia ninavyoteseka kwenye uchumi wangu, angalia hawa waliosimama mbele yangu kunizuia, angalia Mungu nione, natamani kutoka hapa. Mahali nilipo sio mahali pa raha yangu, iko nchi ijayo maziwa na asali ambayo umeniandalia, ninatamani Mungu ukapate kunitoa. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, naomba rehema juu ya uhalali wowote alionao shetani kwenye maisha yangu. Nanyenyekea kwako, damu yako Ya Agano Jipya inayonistahilisha ikanistahilishe tena mbele zako, maana siji kwako kwa sababu ni mwenye haki, nakuja mbele zako kupitia damu yako ile ya msalaba, ile ya Kalvari iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikaniondolee kila aina ya dhambi, kila aina ya makosa, kila aina ya uovu na chochote Bwana kinachonizuia, kinachonikwamisha wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu najiweka kwako, naomba neema yako na uweza wako na mamlaka yako ya kunisaidia ili nipate kuvuka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, jiweka kwako, naomba neema yako, uweza wako na mamlaka yako ya kunisaidia nipate kuvuka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, tazama hayo mateso na kilio nilicho nacho asubuhi ya leo.
Ee Bwana, tazama hayo mateso na kile nilicho nacho asubuhi ya leo, kuna wasimamizi walionisimamia, wanaoleta machozi, wanaoleta mauti, wanaosababisha maumivu kwenye maisha yangu, na hiyo mikono iliyonishikilia iko mbele zako, naomba neema yako ya kunitoa katikati ya machozi, katikati ya maumivu, katikati ya mateso, na hiyo mikono yao iliyonishikilia ikaniachie katika jina la Yesu.
Kuna wasimamizi walionisimamia, wanaoleta machozi, wanaoleta mauti, wanaosababisha maumivu kwenye maisha yangu, na hiyo mikono iliyonishikilia, niko mbele zako, naomba neema yako ya kunitoa hapo katikati ya machozi, katikati ya maumivu, katikati ya mateso, na hiyo mikono yao iliyonishikilia ikaniachie sasa katika jina la Yesu. Aya, nenda mbele za Bwana dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mtakatifu, Mungu wa milele, Mungu mwenye uwezo, tumekuja kwako kama ambavyo e Bwana ulimwambia Musa kwamba umesikia kilio na mateso ya wana wa Israeli na ukamtuma aende kuwatoa. Ni kweli Bwana, tumeteswa kwa sababu ya mikono ya wasimamizi au wanaotusimamia, wanaotutesa kwenye kazi, wanaotutesa kiuchumi, wanaotutesa kwenye ndoa, wanaotutesa maofisini, wanaotutesa kwenye biashara, au wasimamizi waliowekwa kutusimamia tusivuke, kusimamia afya zetu, kusimamia ndoa zetu, kusimamia kazi zetu. Mungu uliye hai, tazama machozi tuliyo nayo, tazama maumivu tuliyo nayo. Baba mwaminifu, Mfalme, katika jina la Yesu tunakusihi Mungu wa amani, Baba wa utukufu, Mfalme wa milele, tuko mbele zako e Bwana, tunaomba ukatutoe hapo. Umesema tokeni, enendeni zenu, maana mahali hapo si mahali pa raha. Ni kweli Bwana, mahali tulipo sio mahali petu, tuko kwenye maumivu, tuko kwenye machozi, tuko kwenye mateso. Wametuzuia, wanatuchelewesha, wametukwamisha, wanatupinga kwa jina la Yesu. Umesema umefungua mlango wa kufaa sana, lakini wako watupingao au wanaotupinga au wasimamizi wa kipepo na wachawi na waganga na warozi, washirikina wenye ila, wasiotupenda, wakina Yuda Iskariote, kina Farao. E Bwana Ribosaya, Mungu mtakatifu, wanaotuchukia, wanaotuwazia mabaya, au wasimamizi wanaosimamia ili tusivuke, tusifanikiwe, kwa jina la Yesu Kristo tunawapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia njia zetu, toka, achia biashara, toka, achia kazi, achia hiyo afya, achia mama yule, achia hiyo ndoa, achia hiyo masomo ya huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kila wasimamizi wa kipepo tunawaondoa kwenye njia zetu, tunawapangua kwa damu ya Yesu. Tunakusihi Bwana wa majeshi, ukasimame pamoja na sisi, ukatuokoe Bwana, ukatuokoe kwenye hayo mateso, ukamwokoe mama yule juu ya mateso aliyo nayo kwenye ndoa yake, kwenye afya yake, kwa watoto wake, kazini kwake. Baba, tazama machozi wanayolia watu wako, kwa sababu umeyaona na umesikia vilio vyao. Baba, ukatuvushe na kututoa. Baba, ukatuvushe na kututoa. Baba, ukatuvushe na kutuokoa. Mawazo wanayotuwazia hayo mapanga tunayabatilisha, maana unasema unayajua mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani. Tunaomba neema yako e Bwana iwe pamoja na sisi, ukatuokoe kinyume na uharibifu, ukatuokoe na mikono yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shika sadaka yako mkononi, shika sadaka yako ile umemwandalia Bwana. Koriandorobosai rapo koriamandorobosaka. Yesu mfalme, umeyaona machozi, umeyaona mateso watu wako wanayoteseka. Wengine wako vitandani wamelala, wengine wako wamewekewa na mipira sasa hivi. Baba mtakatifu, angalia mateso ya watu wako. Ribo shandorobokoria rinda rabasai karabariandorobosaka. Baba Sadaka ya kwanza ni moyo wako. Sindikiza maombi yako na sadaka hii. Baba Mtakatifu, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, tunapokuja mbele zako tunainua sadaka zetu mbele zako, tunaungana na ndugu zetu ambao hatuko nao mahali hapa, ambao wametoa sadaka zao. E Bwana Mungu Mtakatifu, Mfalme, umesikia machozi tulio nayo na vilio vyetu umeviona, na mateso ambayo tunateswa kwa sababu ya hao wasimamizi. Baba, tunakuja mbele zako, mikononi mwetu tumebeba sadaka, tunaomba e Bwana ukapokee sadaka zetu, ukazitakabali sawasawa na ahadi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatukumbuke, Baba ukatuinue tena, Baba ukatusimamishe tena, Baba ukatuokoe katika jina la Yesu Kristo. Tupeleke mpaka kwenye ile nchi ijayo maziwa na asali, tupeleke Jehova Mfalme. Baba, kila mmoja mmoja kwa kadri alivyonena juu ya sadaka yake, kwa kadri alivyotamka juu ya sadaka yake, Baba ukatujibu, Baba ukatujibu, na waliotuma sadaka zao Yesu ukawakumbuke, maana umesema hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Umesema mwenyewe Bwana, neno lako ni amina na ni ndio, na ahadi yako umeikuza kuliko jina lako. Yesu, ukakumbuke watoto wako, ukawajaze baraka za rohoni na za mwilini kama ulivyotubariki toka asili. Ramosa kayandere bakoria, ulikwisha kununua vitu vyote kwa damu yako, vile vitu vyote ulivyovinunua vikatujie, ukatupeleke mpaka mahali pakuu, ukatupeleke mpaka mahali pa raha yetu, ukatupeleke mpaka pale ambapo Bwana umetukusudia katika jina la Yesu Kristo. Ukawapiga upofu wasimamizi wote waliosimama mbele yetu kutukwamisha, ukawazuie wewe mwenyewe Mfalme, katika jina la Yesu. Wagharikishwe katika mitego yao kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, ikiwa ni miungu ikahukumiwe kwa damu yako, kama ulivyoihukumu miungu ya Misri ukawatoa wana wako, ndivyo Bwana ikahukumiwe miungu yote iliyopokea sadaka ili kututesa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana umekuwa mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Karibu mwinjilisti. Kwa neema ya Mungu ninamshukuru kwa siku alizonipa kuwa pamoja nanyi. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na kuwatunza kwa neema yake. Akitupa kibali tutaonana tena. Endelea kufuatilia vipindi kwenye YouTube, TikTok na Instagram.